Tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, kutokana na dhuluma na mateso ambayo wananchi wanazidi kupitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kila uchao wananchi wamekuwa wakilazimika kuingia kwenye maandamano wakidai kufanyiwa haki na wakimshinikiza William Samoei Ruto atimize yale mambo ambayo aliwaahidi. Lakini bado hawa wananchi hawaoni chochote na hawaoni juhudi zozote ambazo zinafanywa na serikali kuonekana ya kwamba wanajali wananchi. Kule Trans Nzoia, mtazamaji wangu, kwenye ile kampuni ya sukari ya Nzoia Sugar Company, wananchi wamelazimika kuingia kwenye maandamano. Wamekawia bila kulipwa mishahara. Wanafanya kazi kwa mandhari ambayo ni duni sana. Mandhari ambayo yanahatarisha afya yao, mandhari ambayo yanahatarisha usalama wao, na serikali ilikuwa imewaahidi ya kwamba itawafanyia mambo fulani, lakini bado serikali inaendelea kuwapuuza kiasi ya kwamba hata mishahara hawapati kwa wakati. Hao ni watu ambao wako na familia, hao ni watu ambao wanasomesha, na sasa unaona mtazamaji wangu, serikali haitaki kuwalipa mishahara. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia kukaa zaidi ya miezi 3 bila kupokea mshahara, ili hali hana mahali pengine ambapo anaweza kupata kipato cha kukimu maisha yake. Kule Trans Nzoia, mtazamaji wangu, sasa hivi kwenye ile kampuni ya Nzoia Sugar Company, wananchi wameitisha mgomo. Wananchi wametishia kuingia kwenye mgomo rasmi mpaka serikali iwasikize, mpaka serikali ya William Samoei Ruto itimize yale mambo ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali. Unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa mzoefu wa kudanganya wananchi bila kuwatimizia yale mambo ambayo amewaahidi, na wananchi hawajasahau. Unajua, unaweza fikiria kwamba wananchi wamesahau yale mambo ambayo ulikuwa umewaambia, lakini bado wananchi wanakumbuka vizuri. Walimpigia William Samoei Ruto kwa sababu waliona alikuwa na maono mazuri na alikuwa anaongea vizuri ya kwamba angeleta maendeleo hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo kutokana na kule kunyenyekea kwa William Samoei Ruto, wananchi walidhani ya kwamba William Samoei Ruto angekuwa kiongozi mzuri. Lakini sasa yale mambo ambayo yanafanyika ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi wananchi. Na ni huyu huyu William Samoei Ruto ambaye anazidi kuleta mambo mageni, ili hali yale ya zamani bado yanazidi kuwasumbua wananchi, yale ya zamani bado hajaweza kuwatimizia wananchi. Pia hivi karibuni, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekueleza, mgomo wa madaktari unatarajiwa kuanza wiki ijayo. Wamekuwa wakizungumza na serikali ya William Samoei Ruto ili serikali ishughulikie matakwa yao, lakini ni jambo ambalo limeshindikana. Hawana budi tena kuingia kwenye maandamano kuanzia wiki ijayo ili kumshinikiza William Samoei Ruto kutimiza yale mambo ambayo walikuwa wameagana. Na endapo haya maandamano ya madaktari yataanza, mtazamaji wangu, kumbuka hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu hebu imagine hapa nchini Kenya madaktari waingie kwenye mgomo halafu hakuna huduma za afya. Unajua kila uchao hospitalini huwa kumefurika wagonjwa. Sasa endapo hawa madaktari watatoka, si unaona mtazamaji wangu, watu wataendelea kuumia kule hospitalini, na ni jambo ambalo William Samoei Ruto anastahili kulizingatia kwa haraka ili kusimamisha huu mgomo wa madaktari usije ukatokea. Tuachane na huu mgomo wa madaktari mtazamaji wangu, na turudi kule Trans Nzoia. Nataka nikuwekee hii video kutoka kule Trans Nzoia na vile ambavyo wale wafanyikazi wanalalamika kwa William Samoei Ruto na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto anastahili kuwafanyia pale kwenye ile kampuni ya Nzoia Sugar.
Lia hapa Nzoia kiasi chenye saa zingine ukifikiria unaanza kutokwa na machozi. Mfanyikazi ya Nzoia ameumia hadi mwisho. Ni makosa wewe kulalamika haki yako. Wafanyikazi wa Nzoia hakuna mwanasiasa anawa inside. Shida ya mfanyikazi wa Nzoia ndiye inafanya ameamuka anasema enough is enough. Wasiingize siasa zingine wapi? Hapa. Siasa ya hapa ni maslahi ya mfanyikazi. Sio wetu katibu, tunataka message mfikie kupitia kwa wewe. Anytime we have a crisis, he disappears from this home. Ni baba mwenye anatoroka boma lake wakati njaa imekasa. Sisi tunashaga sukari. Lakini utasikia tu ati oh, sijui walilipa nani, sijui walilipa nani. Huyu mfanyikazi mwenye anatoka asubuhi anarudi jioni, kwa nini asipewe pia priority kama wale watu wengine? Katibu, hawa watu wangu safety gears hawajui ni nini, hawajawahi pewa safety gears. Ndio naona mtu ako na rubbers, hawajawahi. Hawa wafanyakazi katibu, leo tukisema kwamba unionizable staff wawache kufanya kazi kwa nafasi zenye wanafanya bila actings, kazi itasimama. Wako kwa actings mingi sana, unapata ni mtu ana act na ana run shift, anasimamia, lakini hao wanajilipa.
We have negotiated CBA for all the parastatals. Why is Nzoia back? We must ask ourselves, what is the problem? If board is the problem, they must go. If the management, their problem, they must go.
Hii kitu kimoja, mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu wanapeana ni kwa sababu tulienda kotini na tukasema ya kwamba mambo ya leasing haitafanyika mpaka mfanyakazi alipwe mshahara mpaka sendi yake ya mwisho. Wamelipa miezi mitatu minne na bado, kwa sababu deni yetu kulingana na hesabu zetu ni bilioni 5.2, 5.2 billion. Ile kitu wamelipa hapo tunao ni 600 million. Bado tunadai 4.6 billion. Itaingia ndio mambo ya leasing isungumuzwe. Bila hiyo no leasing. Kwa sababu wasipeleke kotini kutuambia wild card strike. I'm going to give a notice of 7 days. And within these 7 days, kama hatutakuwa tumeelewana, tafadhali sitawakuta kwa factory, niwakute nje.
We negotiated for a CBA 2017-2019. There is arrears of 92 million. Hawajalipa, inatakana ilipwe haraka iwezekanavyo. Alafu vyama hata hatudai mshahara peke yake. Kuna vyama hazijalipwa pesa since 2018. Kuna.
Hayo ni baadhi ya malalamishi ya wafanyikazi kutoka kule Trans Nzoia ambao wanalalamikia kuhusiana na yale mambo ambayo wanayapitia, hasa ili jambo la kutolipwa zaidi ya miezi 3 ndio linawalazimisha waingie kwenye maandamano, ndiposa watetee haki yao, wapokee hii mishahara yao na waendelee kupokea mishahara kwa wakati ambao unafaa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya matukio ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya, matukio ya maandamano. Kila uchao unasikia kwamba kuna sehemu fulani hapa nchini Kenya ambapo wananchi wanaandamana, wanadai maendeleo kama vile barabara nzuri, wanadai hospitali, wanadai maji safi, wanadai shule. Haya, kuna hili jambo lingine la ubomoaji wa majumba ambalo linaendelea pale jijini Nairobi, maeneo ya Nyamavila, Kayole. Sasa hivi wananchi wameachwa bila makao, na ni mambo ambayo William Samoei Ruto kabla hajaingia uongozini alikuwa amewaahidi Wakenya kwamba chini ya utawala wake mambo kama hayo hayataendelea kushuhudiwa. Ubomoaji wa majumba hautafanyika kiholela, mambo ya mauaji, mambo ya utekaji nyara hayatokuwa yanatendeka. Lakini sasa hivi ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza, na hayo ndio mambo ambayo Wakenya wanazidi kuyashuhudia kila uchao. Mtazamaji, hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni mambo ambayo yanafanyika chini ya uongozi wake ndio Wakenya wanayakashfu. William Samoei Ruto angekuwa kiongozi bora, basi angeshughulikia mambo kama haya na hayangefanyika katika hii serikali yake ya Kenya Kwanza. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kwamba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.